Ni wazi kabisa kuna baadhi ya mambo ambayo hayaruhusiwi kabisa kuyafanya haswa mwezi huu wa Ramadhani, na watu wengi wanasema hapa Haji Manara pamoja na Zaiylissa wamekosea sana, na itabidi moja kwa moja waweze kuomba msamaha kwa Watanzania, lakini pia waweze kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa sababu hili jambo halijakaa sawa kabisa. Na unajua huu mwezi tunashauriwa kwamba inabidi tukae ndani tusali na tuombe msamaha na vitu kama hivyo, ili sala zetu ziweze zikasikika vizuri kabisa kwa Mwenyezi Mungu. Sasa leo hii ikiwa ni siku ya nne tangu tuanze mfungo wa Ramadhani, kuna kitendo ambacho Haji Manara pamoja na Zaiylissa wamekifanya, na watu wengi wanasema hata kama walikuwa na hasira hawakupaswa kabisa kuongea maneno haya makali na maneno ambayo si shwari na yasiyopendeza. Sasa kuna story ambayo ilikuwa inaongelewa sana kuhusiana na Haji Manara pamoja na Zaiylissa kuachana na vitu kama hivyo. Kuna mtangazaji anaitwa Maimartha. Huyu ni mtu ambaye anachunguza vitu kwa undani kabisa, na juzi hapa akatuelezea kiundani situation ambayo inaendelea kati ya Haji Manara pamoja na Zaiylissa. Sasa huyo Maimartha ambaye ni mtangazaji alisema kwamba inasemekana kwamba Zaiylissa hataki kusikia kwamba Haji Manara anaongeza mke wa pili, na Haji Manara sasa hivi inasemekana kwamba alikuwa mbioni kabisa kuongeza mke wa pili. Sasa huyu Maimartha baada tu ya kuposti habari hii kupitia akaunti yake ya Instagram, pale tunakutana comment mbalimbali za Zaiylissa akimtukana matusi ya nguoni Maimartha. Of course alitukana matusi mengi sana, na kwa bahati nzuri au bahati mbaya haya matusi yalifutwa na Maimartha, na baadaye moja kwa moja Haji Manara akaingilia kati huo ugomvi pia, akaanza kumtukana Maimartha, akaanza kumuita maneno makali, hanifi na vitu kama hivyo, na vitu ambavyo havipendezi sana. Sasa pale watu wengi wakaanza kujiuliza kwamba hivi nyie ni Waislamu kweli au inakuwaje? Mbona mnashusha matusi mazito kabisa na haswa kipindi hiki cha Ramadhani? Hapo ni kama tayari mmefuturu kwa haya matusi mazito ambayo mnamtukana Maimartha. Of course, kitendo ambacho alikifanya Maimartha sio kitendo kizuri na ni kitendo ambacho kinatia hasira sana na vitu kama hivyo, lakini kitendo ambacho Haji Manara pamoja na mke wake wote wakaanza kumtukana Maimartha kwa matusi mazito na matusi ya nguoni, watu wengi wanasema hilo jambo halijakaa vizuri, haswa kipindi hiki cha Ramadhani. Ilibidi tu Zaiylissa aweze kutulia na asiongee chochote wala asitukane matusi ya aina yote. Ukiangalia comments nyingi hapa za mashabiki, watu wengi wanasema Haji Manara umepata mwanamke mwenye matusi kweli kweli, kwa sababu matusi aliyotukana si matusi ya kawaida. Hilo ni jambo ambalo limetokea leo, na nikasema hapana, jambo hili nikuletee hapa, utaniambia hapo chini unachukuliaje matusi haswa kipindi hiki cha Ramadhani. Unahisi kweli wamekosea au unahisi ni jambo la kawaida kama binadamu anapata hasira na ilibidi tu wafanye lile jambo ambalo wamelifanya? Hapo chini tukutane kwa pamoja. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.